Watumishi watano wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita wamesimamishwa kazi kwa ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 18. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Mbogwe kilichoketi leo na kuongozwa na kaimu mwenyekiti wa baraza hilo ndugu Rutandura Kazimoto, amesema baraza limefikia uamuzi huo huku likiwataka kurudisha fedha hizo ndipo warudishwe kazini, kwani ni muda sasa wamekuwa wakidaiwa fedha hizo. Aidha, ndugu Kazimoto amesema pia baraza limewaazimia tena watumishi watatu waliokuwa nje ya vituo vya kazi kurejeshwa kazini na kupangiwa kazi zingine za kiutumishi, akiwemo mhasibu wa halmashauri ya wilaya hiyo pamoja na watendaji wa kata, huku wakiagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuwapangia majukumu mengine. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Furujensi.
Watumishi watano ambao wanadaiwa fedha za halmashauri shilingi milioni 18,964,000. Baraza limeazimia kuwa wasimamishwe kazi kuanzia leo mpaka watakapokuwa wamelipa fedha zetu za halmashauri. Nao kama ifuatavyo: Elia Macheka Masanja ni veo kutoka Kakumbi. Jacobo Kapongo veo kutoka Irangare. Emmanuel Rajabu veo kutoka Mwakwarule. Justini Malekela veo kutoka Nyamhimbi. John Shukrani Marembo veo kutoka Shani, veo kutoka Nyambuti. Hao wote tumeazimia wasimamishwe, maana wameonekana tunawadai fedha muda mrefu. Wasimamishwe mpaka fedha watakapokuwa wanazilipa. Baraza limeazimia watumishi watatu warejeshwe kazini na kupangiwa kazi zingine za kiutumishi ni kama wafuatavyo: Masuma Hereniko, mtendaji wa kata Hamuka. Dominico Zakaria ni muhasibu, na Mweberwa Muperwa Bukere Nyakaremwa, jina la kitaalamu hilo, naye ni mtendaji. Baraza tumeazimia kwamba baraza limeazimia kwamba hawa warejeshwe kazini na wapangiwe majukumu yao waliokuwa nayo, lakini majukumu ya kukusanya mapato ya halmashauri wanakuwa pembeni. Baraza limeazimia kuwa Godfrey Isudi aliyekuwa likizo bila malipo arejeshwe kazini. Kwa hiyo huyu ni daktari aliyekuwa ameomba likizo bila malipo. Kwa hiyo tumeazimia kwamba arudishwe kazini na aendelee na utaratibu wake wa matibabu. Ikiwezekana anaweza kupangiwa eneo jingine au anabaki pale pale. Hayo ni utaratibu mwingine tena.